Karibu kama unajiunga nasi hivi sasa, kipindi ni Morning Trumpet, ni asubuhi asubuhi hii ya mada ya siku, na kwa wakati huu ndo hivyo tumeanza, na hivi sasa tunazungumzia miji yetu mara nyingi huwa haipo katika mpangilio mzuri. Wenyewe wanasema watafiti na wachambuzi wa masuala ya mipango miji wanasema kwamba takribani asilimia 80 ya miji yetu haikupangwa, asilimia 20 tu ndio imepangwa. Lakini hivi sasa juhudi za serikali ni kuhakikisha kwamba miji basi ile ambayo inaanza kukua inapangika vizuri na kuwa katika mpangilio mzuri. Tumeanza huko jiji letu la Dodoma, jiji ambalo linalokuwa kwa kasi. Tumeona baadhi ya makazi yake yameshaanza kupangwa. Kigamboni napo wameshaanza, Mabwepande kule, eneo lile ambalo linakuwa kwa kasi sana katika halmashauri ya manispaa ya Kinondoni, wameanza kupanga baadhi ya maeneo. Lengo ni kuhakikisha basi makazi yanapangika vizuri na kuwa katika muonekano mzuri. Leo hii basi tunazungumzia mji wa Kigamboni ambao kwa kiasi kikubwa umekuwa ukiusikia na ukuwa ukitajwa tajwa sana hasa katika miaka ya hivi karibuni kutokana na jiografia na mandhari ya eneo hilo kuwa karibu kama limezungukwa na bahari hivi. Pamekuwepo na migogoro mingi sana katika mji wa Kigamboni, lakini sasa wamekuja na mpango kabambe wa kuhakikisha basi mji huo unapangwa vizuri na kuwa na muonekano mzuri. Katika kuzungumzia basi kuhusiana na mji wa Kigamboni wenyewe na mkakati huo kuhakikisha unapangwa vizuri, ninaye Novatus Josephat, yeye ni mwakilishi wa wananchi akijulikana kama Rasi. Habari za asubuhi.
Nzuri.
Naona wewe ndio mwakilishi wenyewe wa wananchi.
Mimi ni mwananchi lakini pia ni mwakilishi wa wananchi.
Sawa sawa. Hali kadhalika ninaye Nice Mwakalinga, yeye ni mkuu wa idara ya mipango miji na maliasili. Karibu mama. Habari za asubuhi.
Asante sana. Nzuri tu.
Naona kuna mwananchi ambaye anaujua mji wa Kigamboni vizuri.
Ndiyo, niko na mwananchi. Ndiyo.
Tofauti ya hivi sasa na mji wa Kigamboni wa sasa na miaka mitatu iliyopita nyuma ni ipi? Tuanze kufahamu huyu mwananchi wa kawaida atueleze.
Tofauti iliyopo sorry, tofauti iliyopo ya mji wa Kigamboni kwa sasa na miaka mitatu iliyopita kubwa sana ni kwanza kumalizika kwa mgogoro uliodumu kwa takriban miaka 7 baina ya serikali na wananchi wa Kigamboni, hasa pale serikali ilipotangaza azima ya kutaka kujenga mji wa kisasa Kigamboni uliojulikana kama Kigamboni New City Project, ambapo katika mji ule palikuwa na changamoto kubwa ya mapungufu ya kisheria kwenye ule mpango, lakini pia mpango ule ulikuwa na mapungufu ya kiufundi au kiutaalamu na pia kulikuwa na mapungufu ya kiutekelezaji kwa sababu ulikuwa utekelezeki kutokana na mapungufu haya mawili ya kwanza. Nikianza na hili la kisheria, mpango ule uliandaliwa tu na wataalamu maofisini, haukushirikisha wala kuhusisha wananchi katika kuuandaa, jambo ambalo ni kosa kisheria, kwa sababu kwa mujibu wa sheria za mipango miji tulizonazo, hususan ile sheria namba 8 ya mipango miji ya mwaka 2007 inaitaka mamlaka ya upangaji ya eneo husika kuwashirikisha wananchi katika kuandaa, kupanga na kutekeleza ule mpango. Kwenye mpango ule hilo halikufanyika. Lakini ukija kwenye upande wa ufundi, kulikuwa na changamoto pia kubwa upande huo, kwa sababu mpango ule uliandaliwa kana kwamba Kigamboni hapakuwa na mtu anaishi pale, ilikuwa tu ni ardhi tupu. Kwa hiyo ilitengenezwa ramani ambayo ingekuja kutekelezwa kwenye ardhi ambayo haina watu, kitu ambacho si kweli, kwa sababu sote tunafahamu Kigamboni kuna wakazi kwa miaka yote wanaishi pale na wanafanya shughuli zao za kawaida. Kwa hiyo ilileta changamoto kwamba ilikuwa mpango ule ulikuwa unasababisha pia gharama kubwa sana kwa upande wa serikali na hasara kubwa, kwa sababu ukitizama ilikuwa chuo cha Mwalimu Nyerere, mfano chuo cha Mwalimu Nyerere kiko Kigamboni, kilitakiwa kiondoke ili utekeleze ule mpango wa New City.
Ule mpango wa Kigamboni New City tulishausikia sana, unausikia sana.
Ilitakiwa kile chuo cha Mwalimu Nyerere kiondoke, lakini hospitali ya Kigamboni ilitakiwa iondoke, shule ya msingi Ufukoni ilitakiwa iondoke, na makazi mengi tu ya wananchi wa Kigamboni yalitakiwa yaondoke, ambayo ilikuwa ni hasara kubwa kwa serikali na usumbufu mkubwa kwa wananchi. Kwa hiyo kwenye upande wa ufundi, kwa mifano hiyo michache, kulikuwa na changamoto hiyo kubwa. Lakini pia ulikuwa hautekelezeki kwa maana ulikuwa ukiangalia yale mabarabara yaliokuwa yameainishwa kwenye ule mpango, kama yangetekelezwa kama ilivyokuwa yameonyeshwa, sehemu ambayo ilikuwa imeandaliwa kwamba ndio ingekuwa kitovu cha mji kilikuwa kinakuwa na korido ya mita 80 kati ya barabara kuu moja na barabara kuu ya pili, ambayo barabara hii inatoka Kigamboni kwenda Mji Mwema mpaka Kimbiji, na barabara hii ya pili inatoka Kigamboni kupitia Vijibweni mpaka Kibada. Kulikuwa kuna baki korido pale katikati ya kama mita 80. Hatuwezi kujenga kitovu kwenye korido ya mita 80, ni jambo ambalo halitekelezeki kiutaalamu. Kwa hiyo kwa sababu hizo tatu jambo lile lilikuwa halitekelezeki. Sasa wananchi wa Kigamboni tulipaza sauti zetu kupitia kamati inayojulikana kama kamati ya wananchi wa Kigamboni, kamati ya uwakilishi wa wananchi wa Kigamboni, ambayo mimi ni kaimu katibu wa hiyo kamati, na tulifanya harakati hizi kwa muda mrefu tukishirikiana na mbunge wetu Dr.
Sawa sawa.
Faustin Ndugulile akitusaidia kupaza sauti kule bungeni na sisi tukipaza sauti huku mitaani.
Kipindi hicho nilikuwa tunasikia waziri, mbunge wenu ambaye sasa hivi ni waziri, kabla hajawa waziri, akipaza sauti kuhusiana na mradi huo wa Kigamboni, Kigamboni New City, kwamba wananchi wamebaki hawajui hatima yao, hawaendelezi makazi yao, hawakopesheki, ni maeneo ambayo yamekaa tu wakisubiria utekelezaji wa mradi huo.
Ndio. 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 Sawa sawa. Ni kweli. Ni kweli. Ndio.
Sasa hatimaye ni nini hivi sasa?
Mgogoro ule ulidumu kwa takriban miaka 7, lakini alipokuja Mheshimiwa Waziri Lukuvi, waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, yeye alitenga muda wa kuja kuwasikiliza wakazi wa Kigamboni baada ya kuwa amesikia hizo kelele za muda mrefu kupitia mbunge na kamati hii ya wananchi. Alitenga muda kuja kutusikiliza, alifanya mkutano mkubwa wa wadau pale chuo cha Mwalimu Nyerere, tulifanya naye mazungumzo, akatusikiliza, lakini kwenye mkutano ule isingetosha sisi kufafanua changamoto na mapungufu mbalimbali ya ule mpango ambayo yalikuwa yanatukabili wananchi wa Kigamboni. Tulimuomba atupe nafasi ya kufika ofisini kwake, tukae tuzungumze, yeye akiwa na timu ya wataalamu wake. Alitoa hiyo fursa. Tulifanya jambo hilo tarehe 8 mwezi wa 4 2015, na tukamweleza, akatuelewa, lakini akatupa angalizo kwamba nyinyi kiutaalamu sio wanasheria, nitaomba nipate msaada wa mwanasheria kutoka ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali, yeye ndo atanisaidia kumaliza huu mvutano uliopo baina yenu nyinyi wananchi na serikali katika jambo hili. Kwa hiyo aliagiza timu ya wataalamu kupitia nyaraka zote za kisheria zilizokuwa zinahusu mpango wa mji mpya Kigamboni, na sisi wananchi kuandaa chochote ambacho tulidhani kwamba kingeweza kuwa msaada kwetu kwenye kujenga hoja kuhusu jambo lile. Na hatimaye tarehe 7 mwezi wa 5 tulikutana na wataalamu wa mipango miji wizarani pale, na akiwepo na mwanasheria kutoka ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali ndugu Jacob Sarungi. Tukajadiliana kwa muda wa takriban masaa 2 au zaidi, na hatimaye katika malumbano yale mwanasheria yeye alikuwa msikilizaji, alikuja kama msuluhishi. Baada ya kusikiliza pande zote mbili kwa muda wa zaidi ya masaa 2, alitoa mwongozo wa kisheria na kusema kwamba wananchi wa Kigamboni wanachosema ndio sahihi kwa mujibu wa sheria za mipango miji, na wataalamu mlikuwa mmeteleza kidogo kwenye hili.
Wataalamu walikuwa wamekosea kuingia makubaliano.
Waliteleza kidogo kwenye kuandaa ule mpango. Hawakufuata sheria kama zinavyotaka.
Kuna watu ambao waliwasukuma, mnadhani kuna watu ambao waliwasukuma kwa ajili ya kutaka lile eneo la Kigamboni,
Kwa sisi wananchi, kikubwa ilikuwa ni kutafuta
au ilikuwa ni serikali ilikuwa inataka lile eneo kwa ajili ya kulipanga vizuri?
nia ya ule mpango ilikuwa ni nzuri. Tatizo lilikuwa kwenye utekelezaji, uandaaji na utekelezaji.
Shida ilikuwa wapi? Mama Nice Mwakalinga, shida ilikuwa wapi? Wewe ndo mwenyewe ndo mwenye dhamana.
Nashukuru ndugu mtangazaji.
Wananchi walijaribu kukaa miaka 7 wakishindwa kuelewa hatima yao ni nini.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Kama alivyoongea Novatus kwamba nia ya serikali haikuwa mbaya.
Na nia ya serikali ni kuhudumia mwananchi. Sema tu kama alivyoeleza kwamba kulikuwa na shida kidogo katika masuala ya upangaji ule mji, kwamba wananchi walidai kwamba hawakushirikishwa. Kwa shida kubwa ilikuwa katika ushirikishwaji. Kwa hiyo hata hivyo tunamshukuru Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli kwamba ameweza kusikia kilio cha wananchi wa Kigamboni, amewasikiliza kama alivyoeleza, na ameshatoa maelekezo kwamba Kigamboni iweze kupewa jicho la pekee. Kwa hiyo mpaka sasa hivi ninavyoongea, kulikuwa na Dar es Salaam Master Plan inaandaliwa, lakini ndani ya Master Plan ya Dar es Salaam bado kuna jicho la pekee ambalo Kigamboni inatakiwa iangaliwe kwa sababu ya huo mpango uliokuwepo, kwamba kama alivyoeleza kwamba ulikuwa haukidhi mahitaji ya Kigamboni, kwamba ulikuwa unapitia katika maeneo mengi ambapo labda kungekuwa na ubomoaji wa majengo mengi, labda hata taasisi nyingi zingeweza kubomolewa. Kwa hiyo wananchi wa Kigamboni pamoja na halmashauri ya Kigamboni na wataalamu kutoka Wizara ya Ardhi na tunashirikiana na taasisi ya maendeleo jumuishi, kwa tunaupitia upya ule mpango. Na sasa hivi tuko kwenye hatua za mwisho, tunashirikiana na wananchi. Hilo kwangu kidogo linanipa faraja kwa sababu sasa hivi tuko bega kwa bega na wananchi.
Na wananchi.
Yes. Kwa hata mahali ambapo labda sisi kama wataalamu tunaweza tukawa labda hatukupaona, labda kwa mfano kwenye hali halisi unakuta kwamba labda tumeruka hata kitu ambacho kwao wanakiona kwamba ni muhimu sana kionekane katika master plan. Huwa tunashirikiana nao, tunapita, wanatuonyesha. Kwa mfano mpaka sasa hivi sisi Kigamboni tuna mitaa 67. Mpaka sasa hivi tumeshapita mitaa 64. Leo tunaendelea kupita tena katika mitaa mitatu ambayo haijakamilika. Kwa kuna timu sasa hivi inatakiwa iende katika hiyo mitaa ambayo tulikuwa hatujaipitia. Kwa kweli tunapata ushirikiano mzuri.
Kwa hiyo lengo ni kuboresha ule mpango wa mji mpya wa Kigamboni, master plan ile kuboresha, mnaoboresha.
Ndio, ni kuuboresha, sio kwamba tunauondoa, tunauboresha ili uweze kutekelezeka.
Nani ambaye mwenye dhamana hiyo ya kujenga hiyo Kigamboni New City ambayo ilikuwa inatajwa zamani,
Mheshimiwa mtangazaji, mwenye dhamana ya kuendeleza mji wa Kigamboni kwanza ni mwananchi mwenyewe mwenye ardhi.
mji wa Kigamboni?
La kama atashindwa yeye, basi anaweza akaingia ubia na taasisi mbalimbali zinazoweza kuendeleza mji wa Kigamboni. Ndio.
Kuna kampuni ama kuna taasisi fulani ama kuna mtu ambaye ndio alikuwa anataka kuendeleza na kufanya mji wa Kigamboni kuwa wa kisasa?
Hapana. Ilikuwa ni mipango ya serikali kwamba Kigamboni iwe ni mji wa kisasa. Kwanza ukiangalia jinsi ambavyo Dar es Salaam imekaa. Ukiangalia hapa kuna city center jinsi ilivyo. Sasa unamaliza tu katikati ya jiji la Dar es Salaam, unataka kuvuka Kigamboni unakutana na kitu tofauti. Kwa lengo lilikuwa ni kufanya kwamba Kigamboni na katikati ya jiji kuwe na uwiano unaoeleweka. Na ukiangalia tena Kigamboni jinsi ilivyokaa jiografia yake ni eneo la kitalii. Kwa linatakiwa likae kitalii kitalii kweli. Lakini jinsi lilivyokaa sasa hivi ukiangalia, kwanza ukivuka tu unakutana na nyumba ambazo zimejengwa holela pale Kigamboni.
Ndiyo.
Kwa halina ule mvuto, ule mji hauna ule mvuto wa kitalii. Kwa hiyo tunatamani kwamba Kigamboni uwe ni mji ambao utakuwa na mvuto kwa watalii mbalimbali na uweze kuwa ni mji ambao unaweza ukachangia pia katika uchumi wa nchi yetu.
Kwa nini Bwana Rasi, hiyo dhana ya kusema kwamba Kigamboni iliuzwa ilikuwa inatoka wapi hasa kwenu nyie wananchi?
Naam. Hii ilitoka miongoni mwetu wananchi baada ya kuwa wananchi wengi wa Kigamboni hawajui maudhui mahususi ya ule mpango, lakini pia hawajui namna gani wao watanufaika, na baya zaidi walikuwa hawajui nini hatima yao, kwa sababu ulikuwa ukisoma kwenye ile taarifa kuu ya ule mpango ilikuwa inaelekeza kwamba serikali ingeuza ile ardhi kwa mnada kwa wawekezaji ili kupata faida ya kuendeleza mji, na wananchi walitakiwa wakajengewe magorofa matano katika mtaa wa Uvumba, kata ya Kibada, ambako wote wangeenda kurundikwa pale, wangefanyiwa resettlement kwenye magorofa yale, alafu hii ardhi nyingine yote serikali ingeuza. Sasa hili kidogo
Kwa mwekezaji.
lilileta ukakasi kwa wananchi kwamba Kama tunapanga mji, mji si majengo, mji ni watu. Kama utajenga tu majengo lakini hayana wakazi, sidhani kama utakuwa ni mji huo.
Mjini watu.
Sasa tukaona kama mji unajengwa lakini watu tunatakiwa tuondoke, ila majengo yaje, hapa kuna kitu hakiko sawa. Hii ndio ilikuwa moja ya chachu zilizotusukuma sisi kutaka kujua nini hatima yetu, tunanufaikaje na huu mji kama wakazi wa asili wa mji wa Kigamboni.
Ndiyo. Wakazi wa asili.
Ndipo tulipoanza kutaka kujua kiundani jambo hili, na majibu hayakuwa ya kuridhisha. Ndo sauti zile ulizokuwa ukisikia kipindi kile zikipazwa na mbunge na wananchi wenyewe zilitokana na hilo.
Kutokujua hatima yenu.
Yes.
Miaka 7 hamkopesheki wala hamwezi mkauza.
Hatujengi, hatufanyi chochote.
Sasa hiyo iliathiri vipi?
Ni kweli kiuchumi tumeathirika sana kwa sababu wengi walishindwa kufanya shughuli nyingi za kiuchumi, lakini pia hata kijamii tumeathirika kwa sababu hatukuweza kuwa na mwingiliano mkubwa na labda na shughuli zingine na jamii zingine, kwa sababu wengi walikuwa wanaogopa kwamba kwa kuwa Kigamboni kumewekwa chini ya mpango wa serikali na ambao serikali imeweka zuio la kutokufanya chochote kule. Kwa shughuli nyingi za kijamii, kiuchumi zilikwama, zilisimama. Kwa hiyo tumeathirika kwa ujumla. Lakini pia athari nyingine ni kuchelewa kwa maendeleo kwa upande wa Kigamboni, kwa sababu kwa miaka ile ambayo tulikuwa tuko kwenye mgogoro kulikuwa hakuna maendelezo yoyote ya kimji au ya kiuchumi. Kwa hiyo zote hizo ni athari.
Miji yetu haijapangwa, shida ni nini mama? Na hasa tukizungumza kwako Kigamboni.
Nashukuru ndugu mtangazaji. Nikizungumza kwa upande wa Kigamboni, kwa nini haijapangwa? Naomba nizungumze tofauti kidogo na ulivyoanza wewe mwanzoni, kwamba ulisema kwamba miji haijapangwa kwa 80%.
80. Ni asilimia ngapi?
Lakini kwa sisi Kigamboni,
Takwimu ni asilimia ngapi kwanza tuzungumze?
mimi nazungumzia sasa Kigamboni.
Kwa
Kwa upande wa Kigamboni, sisi tumepanga mji wetu kwa zaidi ya 60%. Kwa mji wetu wa Kigamboni umepangwa, isipokuwa haujaendelezwa.
Umepangika.
Ndio maana watu wanaona kama Kigamboni hapajapangika, lakini ni mapoli, ila tumepima kote kule kwenye mapoli kumepimwa, ndio.
Hapajapangika. Sawa sawa sawa.
Kwa sababu pia lakini za kutopanga miji zipo nyingi. Sasa hizo ni general tu kwa nchi nzima naweza kusema.
Sawa.
Labda kwanza ni uchache wa wataalamu. Wataalamu wa mipango miji hatuko wengi, tuko wachache sana. Kwa hiyo unakuta kwamba hata tunapokuwa tunafanya masuala ya upimaji, maendeleo yanakuwa yanatuzidi nguvu. Watu wako wengi tunaotakiwa kuwahudumia kuliko sisi wataalamu tulivyo. Kwa hiyo unakuta kwamba maendeleo yanakuwa mbele, lakini upangaji unakuwa nyuma.
Nyuma
Hiyo mimi naona ndio sababu kubwa.
kubwa.
Yeah. Hiyo ndio sababu kubwa.
Mnasema wataalamu wachache. Vipi kuhusiana mnavyoshirikiana na wenyeviti wa serikali ya mitaa? Wamekuwa kwa kiasi kikubwa wakituhumiwa kwamba wakiuza maeneo kiholela. Kuanzia, kwa hiyo vurugu zinaanza kuanzia ngazi ya chini. Eneo hili halipaswi kujengwa, lakini unakuta nyumba tayari imejengwa na imepandishwa. Nani wa kulaumiwa pale?
Mimi naweza nikapeleka lawama moja kwa moja kwa viongozi wetu wa ngazi za chini, kwa sababu sheria inazungumza wazi ni nani anatakiwa ashughulikie masuala ya kugawa hizo ardhi.
Na sasa
Lakini unakuta sasa viongozi wa ngazi za chini hawa wamejishughulisha sana katika masuala ya kugawa ardhi. Ndio maana unakuta kwamba mara nyingi wamejenga wakati hata mipango ya pale, labda hata wakati labda serikali ilikuwa na mpango wa kujenga viwanda, unakuta watu wameenda kujenga makazi. Kwa hiyo mimi naipeleka moja kwa moja kwa wale viongozi wetu. Lakini nashukuru kwamba sasa hivi serikali imeshaanza kuwaelimisha kwamba hiyo sio kazi yao.
Kazi yao ni
Wawaachie maafisa ardhi, ndio kazi zao hizo za kugawa ardhi.
tuje katika huu mpango kabambe wa Kigamboni.
Ndio.
Ukoje?
Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Mpango wa Kigamboni ni mpango mzuri kwa kifupi. Tumeshauanza kwa sababu kwanza ulianzwa na Dar es Salaam Master Plan. Kwa hiyo sasa hivi ni kama tu tunapitia tu yale machache ambayo yalikuwa hayajakamilishwa.
Tunaupitia ule mpango ambao ulikuwepo, ambao ulikuwa unaitwa
Master plan.
Kigamboni Master Plan. Ndio huo tunaupitia mpaka sasa hivi. Tunaupitia upya ili uweze kukidhi mahitaji ya wananchi wa Kigamboni. Kwa tunaendelea nao vizuri, bado haujakamilika na nadhani ndani ya miezi miwili tutakuwa tumeshaukamilisha tayari kwa ajili ya kutumika.
Na hawa wananchi mwashirikisha vipi katika mpango huu wa sasa ili kuondoa manunguniko na malalamiko ambayo kwa kiasi kikubwa walikuwa nayo hapo nyuma?
Nashukuru ndugu mtangazaji. Kama unavyoona hapa sasa hivi nimeshaongozana, huyu tayari ni mwananchi. Kwa huyu tayari tunashirikiana.
Kwa sasa hivi mpo bega kwa bega.
Tunashirikiana, hatuachani hata kwa hatua moja. Ninaposema tunashirikiana nao, kama nilivyokueleza awali kwamba tumeshapita katika mitaa 64 tayari, kati ya mitaa 67. Leo na kilichokuwa kimetufanya tusipite katika hiyo mitaa, kulikuwa na shida ya kufikika, kwa sababu kama unavyoifahamu Kigamboni kuna mitaa mingine iko pembezoni zaidi, kwa hata miundombinu yake sio mizuri. Kwa kipindi ambacho tulikuwa tunapita kulikuwa na mvua sana. Kwa leo ninavyoongea hivi kuna timu tayari imeshaanza kazi hiyo ya kuwapitia wale wananchi. Tunawapitia wananchi, wanatoa maoni yao, sisi tunataka Kigamboni yetu iwe namna hii. Kwa yale mawazo ambayo wananchi wanayatoa ndio ambayo sisi wataalamu sasa tunayachukua na kuyaweka kwenye ule mpango. Sio mawazo yetu. Kwa natarajia kwamba mwisho wa siku tutakuwa na mpango au master plan ambayo itakuwa ni ya wananchi wa Kigamboni.
Ndio.
Sijui kama kuna mwananchi atakuja kuzungumza kama alivyozungumza tena Novatus hapa kwamba ule mpango wataalamu walikaa ofisini. Sasa hivi huu mpango tunaofanya tumeshirikiana na wananchi, hatukukaa ofisini. Tumeenda uwandani, tumefanya mikutano mingi na wananchi, tumejadiliana, wametuambia wanataka Kigamboni yao iweje. Basi ndicho tunachokia.
Mwasikiliza?
Tumewasikiliza vizuri sana. Kwa hiyo tunaenda nao vizuri.
Mnaenda nao vizuri. Sasa na nyinyi wananchi,
Tunaenda nao vizuri.
Naam.
kwa nini mnanunua maeneo ambayo hayajapimwa na wala hamuulizi kwamba eneo hili serikali ina mpango gani nalo?
Ndugu mtangazaji,
Una hela zako za matunda ya mapapai, sijui maparachichi huko umeuza minazi mingi, unataka kuja kununua eneo ambalo hujui limepimwa.
minazi mingi Kigamboni.
Mwenyekiti wa serikali mtaa anakuambia tu bwana, 20 kwa 20, 40 kwa 40, milioni 4. Wewe hela zako za maparachichi unanunua nani eneo?
Kumekuwa na sababu nyingi na tofauti kutoka mwananchi mmoja hadi mwingine, lakini kubwa ambazo mimi nadhani ndo msingi wa wananchi kununua maeneo ambayo hajaendelezwa na kufanya ujenzi wa makazi holela. Kwanza ni changamoto ya upangaji miji kama alivyosema Manais, kwamba maeneo mengi hayajapangwa na mtu anapojaribu kufuatilia swala la upimaji, taratibu zile zimekuwa zinachelewa.
Ni ngumu, zinachelewa ndio.
Sasa mtu mwingine anaona nikichelewa pesa yangu hii niliyokwisha pata ya mananasi hapa na nini, nitachelewa, bora tu ninunue hapa kwa Abdalla kwa sababu ana eka moja, akinikatia robo hapa nitajenga mji wangu, maisha yataenda.
Ya maparachichi, ya mapapai, ya mananasi.
Kwa hiyo ni moja, lakini pili ni ongezeko la watu. Katika nchi yetu tumekuwa kila baada ya miaka kuna ongezeko kubwa la watu toka tulipopata uhuru hadi sasa. Ongezeko hili linasababisha kwamba kuwe na mahitaji makubwa ya matumizi ya ardhi, kwa sababu maisha ya binadamu yanaenda sambamba na ardhi. Shughuli zote za kijamii, kiutamaduni, kiuchumi zinazomhusu mwanadamu zinafanyika kwenye ardhi. Sasa ardhi ni ile ile, lakini watu wanaongezeka. Ina maana lazima kutakuwa na mahitaji pia yanaongezeka ya ardhi kwa ajili ya kufanya shughuli hizo mbalimbali za makazi na shughuli zingine. Kwa sababu hizi mbili nadhani ndio sababu kubwa zinazosababisha wananchi wanakuwa anaona nipate sehemu na mimi nipate kibanda cha kujistiri, lakini pia nipate sehemu kwa ajili ya kufanya labda shughuli zangu za kiuchumi.
Kwa hivyo na mnakuwa tayari kupokea hasara hiyo baadaye serikali inapoamua, inapotaka sasa kuondoa hilo eneo, kulichukua hilo eneo kwa sababu hukufuata taratibu.
Hapo niseme kwa mujibu wa sheria tulizonazo za nchi yetu, kuanzia ile sheria ya utoaji ardhi namba 47 mwaka 67, sheria ya mipango miji, sheria namba 4 ya ardhi ambayo ndio sheria mama ya ardhi. Kuna aina kuu tatu za umiliki wa ardhi katika nchi yetu. Moja ni umiliki wa kimila ambao kwa asilimia kubwa hauna hati, ingawa uko utaratibu wa kupata hati za kimila, lakini asilimia kubwa kutokana na changamoto ya upimaji na ugawaji wa ardhi, wengi wamekuwa wanaishi tu kienyeji bila kuwa hata na nyaraka za za kisheria.
Ndio.
Na hili Mheshimiwa Waziri ameliona, ndio maana ameleta mpango ule wa kutambua kila kipande cha ardhi nchi nzima, lakini kwa kuanzia wameanzia Dar es Salaam.
Sawa.
Na sehemu kubwa tayari zoezi hili limekwisha kamilika katika mkoa wa Dar es Salaam, kama kuna maeneo bado ni machache. Hilo moja. Lakini la pili ni kwamba kuna zoezi la urasimishaji makazi ambalo linaendelea pia, na Mheshimiwa Waziri anaendelea kulisisitiza. Urasimishaji unasaidia pia kwenye kuondoa haya makazi holela kwa kiasi kikubwa, kwa sababu ukisoma ule mwongozo wa wizara unaoelezea namna ya kurasimisha makazi, kuna vigezo vimewekwa pale ili makazi yaweze kurasimishwa. Lazima eneo hilo liwe linaweza kupangika, isiwe ni eneo ambalo tayari limeshafungamana sana, kwa sababu unakuwa huwezi tena kufanya. Lakini aina ya pili ya umiliki wa ardhi ni umiliki wa hati, wanaita granted right of occupancy, ambako sasa serikali inatoa hati kwa wamiliki kwenye maeneo ambayo yamekwisha pangwa kimji na wanaweza kufanya maendelezo pale. Aina ya tatu ni umiliki wa derivative right of occupancy, hati za wawekezaji. Kisheria wawekezaji hawaruhusiwi, hasa wa kigeni, hawaruhusiwi kumiliki ardhi. Kwa hiyo wanapewa hati ya kupangishwa, wanaita derivative right of occupancy. Sasa wananchi wengi wamekuwa wakijenga wakiamini kwamba kwa kuwa ni haki yao ya asili ya kumiliki ardhi, kwa sababu ni asili toka kwa Mwenyezi Mungu kwamba binadamu wote tunaishi kwenye hii ardhi, kwa hiyo tayari ni haki ya asili ya kumiliki ardhi. Wamekuwa wakifanya hivyo, na sheria zetu zinatuongoza vizuri kwamba serikali inapohitaji ardhi kwa ajili ya matumizi fulani, kuna taratibu zake ambazo zinapaswa kufuatwa ili kuweza kuipata, na haki za wale wananchi na maslahi yao yanalindwa kwa mujibu wa sheria.
Sasa Mama Nice, labda utueleze kuhusiana na mpango huu ambao sasa mmeanza kushirikiana na wananchi na umesema mpo nao bega kwa bega.
Ndio.
Unagharamikiwa na nani? Kwa sababu ule mpango wa awali uligharamikiwa na serikali na mpango huu ambao ukaonekana uliokwaza wananchi. Hali kadhalika mpango huu unagharamikiwa na nani sasa?
Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Huu mpango unagharamiwa na Taasisi ya Maendeleo Jumuishi kwa kushirikiana na Halmashauri ya Manispaa ya Kigamboni yenyewe. Ndio. Ndio wanaogharamia huo mpango.
Wanaogharamia.
Ndio.
Lengo lake umesema ni kuondoa ujenzi holela ndani ya halmashauri.
Ndio. Ndio, ndio.
Sasa mipango ipi ambayo mtahakikisha kwamba hapata kuwa na ujenzi huo holela kwa kushirikiana na hawa wananchi?
Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Kwanza, huu mpango mama kama ulivyosema kwamba kazi yake ni kuondoa ujenzi holela. Na ninapozungumzia ujenzi holela ni kwamba naomba nizungumzie kijumla jumla kwamba kwa mfano kazi ya huu mpango wenyewe unaonyesha matumizi bora katika maeneo mbalimbali.
Matumizi bora ya ardhi.
Matumizi bora ya ardhi katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo sitegemei kwamba katika eneo ambalo limetengwa kwa ajili ya viwanda akajenge makazi. Kwa hiyo nikiruhusu akajenge makazi, maana yake huo ni ujenzi nini?
Holela.
Holela tayari. Huo ni ujenzi holela. Kwa hiyo ni ndo kama ulivyosema kwamba hiyo kazi yake ni kuondoa ujenzi holela. Lakini vile vile tunatarajia kwamba huu mpango ndio utakao kuwa dira ya maendeleo ya Kigamboni. Utakuwa dira ya maendeleo ya Kigamboni. Kwa maana tunapokuwa tunauandaa, mtu anajua kabisa kwamba nikitaka eneo la viwanda ni Kigamboni. Kwa duniani kote watakuwa wanajua kwamba viwanda nitavipata wapi?
Kigamboni.
Kigamboni. Na kwa mfano hata sasa hivi tunapozungumza kuna mpango huu ambao Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam amesema nani magari yote yanayouzwa yanatakiwa yakauzwe wapi?
Kigamboni.
Kigamboni. Kwa vile vile watu wote wanaotaka kununua magari Kigamboni, nani Dar es Salaam wanajua magari yote yake Kigamboni.
Paka nani? Wataenda Kigamboni.
Kwa huu mpango ndio utakao kuwa dira ya maendeleo. Lakini vile vile tunatarajia huu mpango utumike kama product ambao tunasema kwamba unaweza kaiuza hata kwa mwekezaji. Unaweza ukampelekea mwekezaji huu mpango tulio nao.
Una ushawishi ufadhili.
Yes. Yeah.
Kushawishi, kumvutia
Kumshawishi kwamba sisi Kigamboni bwana, sisi tuna maeneo haya tumeyatenga, haya tumeyatenga. Kwa hiyo ukishampelekea mfadhili nani mwekezaji, inakuwa rahisi kuja kuwekeza Kigamboni.
mwekezaji.
Yeah.
Kwa hiyo itakuwa ni Aina nani ya mji ambao una mpangilio mzuri. Ukitaka maeneo ya
Sana.
Makazi.
supermarket, maeneo ya kupaki magari, ya kununua, kama ulivyosema kutakuwa na maeneo kwa ajili ya kwenda.
Yeah. Ndio.
Sasa hao wananchi ambao wamejenga ama walivamia, mnashirikiana nao vipi katika kuwaondoa kule na kuwapa maeneo mbadala?
Sheria haisemi lazima tuwape maeneo mbadala. Anachotakiwa mwananchi ambaye anatakiwa kupisha maendeleo ni kulipwa fidia yake ambayo ni stahiki. Na katika kulipwa ile fidia yake stahiki, analipwa pamoja na ardhi.
Arisa.
Kwa anapopata ardhi ni yeye mwenyewe aamue nitaenda wapi kujenga.
Ajenge.
Lakini iwapo kama mwananchi atataka serikali imtafutie eneo mbadala, itamtafutia. Lakini sheria haisemi huyo mtu apewe eneo mbadala, isipokuwa anatakiwa alipwe fidia yake stahiki, apishe maendeleo.
Apishe maendeleo.
Naweza nikatoa mfano, labda kwa mfano wananchi wa Vijibweni, sehemu kubwa Vijibweni kuna hifadhi haya maghala kwa ajili ya gesi na mafuta.
Ndiyo. Ndiyo. Vijibweni.
Sasa ukiangalia wananchi wa pale kwa kweli wako katika eneo, naweza nikasema wanaishi katika mazingira hatarishi.
Hatari.
Kwa Vijibweni, maeneo hayo ambapo kuna matanki.
Vijibweni pale.
Kwa hao tunawashawishi kwamba ikiwezekana ni vizuri walipwe fidia waondoke. Wale sasa kwa sababu wameshakubaliana, wengine wanakubaliana wenyewe na mwekezaji anawalipa wanaondoka. Lakini wengine serikali inasimamia, wanawafanyia valuation, wanalipwa na wanaenda wanatafuta maeneo yao wenyewe. Sio lazima tuwatafutie. Kwa sababu unapokuwa unamtafutia mtu ni kama unamlazimisha njoo uishi hapa. Lakini mtu ana hiari ya kutaka mimi nikaishi wapi baada ya kumlipa stahiki zake zote.
Baada ya kumlipa fidia.
Yeah.
Sasa hapo ndo utata sasa katika kulipana fidia. Maeneo mengi ambayo nimeshuhudia kuna maendeleo kama hayo ambayo serikali inataka kupiga hatua kwa ajili ya kutaka kutoa eneo kwa ajili ya maendeleo. Hapo ndo mnapolumbana na nchi hiyo fidia hiyo, wengi wanakuwa hariziki wakiona kama ni fidia ya kiduchu.
Ndio ndugu mtangazaji, ni kwamba sisi kama wataalamu huwezi ukatoka nje ya sheria. Sheria inakuongoza jinsi ya kufanya huu uthamini. Sheria namba 4, sheria uthamini, zote zinatuongoza kwamba unatakiwa ufanyeje. Na vile vile katika kuweka thamani ya kitu chochote au mali yoyote, upo mwongozo ambao unamuongoza mthamini. Mwongozo huu unaandaliwa na mthamini mkuu wa serikali baada ya kufanya research kwamba eneo hili ardhi yake ikoje, wanauziana kiasi gani, wanasema bei ya soko. Sasa tunapoanza kubishana ni uelewa tu wa sheria kwamba mwananchi anakuwa na uelewa tofauti na ule ambao upo, ambao wewe mtaalamu unaufahamu. Kwa hiyo shida ni uelewa tu wa sheria. Yeah.
Bwana Rasi, shida ni uelewa wa sheria.
Naam.
Kwa nini msiwe mnapitia pitia basi ili kujiridhisha na nyie kwamba ni kiwango hiki ambacho tunapaswa kulipwa na stahiki zetu ni hiki, tukubaliane na tutupishe maendeleo? Ama hata hiyo kulipwa huwa inachelewa?
Swala la ulipaji fidia limekuwa na changamoto kubwa na lina historia ndefu kidogo. Lakini tukisoma ile ibara 24 ya katiba, ibara ndogo ya kwanza na ya pili imeelekeza vizuri juu ya haki, maslahi ya mwananchi kwenye masuala ya kumiliki mali, lakini pia ukisoma sera ya taifa ardhi imefafanua vizuri sana masuala ya ulipaji fidia. Na ukienda kwenye ufafanuzi wa tafsiri ya maneno yaliyotumika kwenye ile sera, imetamka wazi kabisa kwamba nini maana ya thamani ya soko. Na hapa nadhani ndo pamekuwa na shida kubwa kati ya wataalamu na wananchi. Thamani ya soko ukisoma kwenye sera na ile sheria namba 4, sheria mama ya ardhi kifungu cha 3 kifungu kidogo cha kwanza sehemu A mpaka I kimefafanua vizuri utaratibu mzima wa namna ya kumlipa mwananchi fidia. Sasa changamoto inakuja kwamba thamani ya soko ni makubaliano ya muuzaji na mnunuzi. Sasa inapokuja upande wa serikali kumekuwa na changamoto kwa sababu serikali inakuja na bei yake. Mwananchi labda kwa uelewa wake ni kwamba thamani ya soko ni makubaliano. Pale kama serikali inakuja na bei yake hakuna makubaliano, na hii ndio imekuwa shida kubwa kati ya wananchi wa kawaida na serikali. Lakini kama serikali ingekuwa inatoa uwanja sawia wa kukaa na kuzungumza na kukubaliana na wananchi, mimi sidhani kama wananchi wangekuwa na ukorofi.
Na ndio maana yako baadhi ya maeneo machache ambayo serikali ilienda ikakaa chini na wananchi ikakubaliana nao kwa utaratibu, wakakubali wakaondoka. Lakini maeneo ambayo serikali imekwenda na bei yake mkononi, haya ndio yameonekana kulalamikiwa sana na wananchi.
Ni maeneo gani na maeneo gani? Huko huko Kigamboni.
Kwa upande wa Kigamboni, sehemu kubwa ya miradi mingi iliyofanyika na serikali, niseme miradi iliyokuwa imefanywa na shirika la NSSF haikuwa na migogoro hiyo ya fidia, kwa sababu walikuwa wanakaa chini na wananchi wanakubaliana nao. Lakini miradi mingi iliyofanyika na Wizara ya Ardhi ililalamikiwa sana, kwa sababu kulikuwa pia na hata udanganyifu kwa baadhi ya watendaji kwa sababu zao za binafsi. Kuta serikali labda imetoa mwongozo tofauti, wao wanafanya vitu tofauti. Nikitolea mfano, mimi ni mkazi wa kata ya Kibada. Ulifanyika mradi wa viwanja 20,000 pale Kibada. Ndugu mtangazaji, kwa mtu yoyote ukimwambia kwamba Dar es Salaam hii kuna fidia shilingi 100 atakuwa hakuelewi.
Shilingi 100.
Shilingi 100. Mradi ule wananchi walilipwa shilingi 450,000 kwa ekari moja. Ukikokotoa 450,000 kwa square mita zilizomo kwenye eka moja ya ardhi. Kwa tafsiri ya Kiingereza eka ni square mita, wastani wa square mita 4045. Ukigawanya pale inakuja ni kama shilingi 111. Sasa unajiuliza hii shilingi 100 naenda kuifanyia nini kama mwananchi? Na kwa nini mwananchi asipaze sauti kulalamika kwa jambo kama hili? Na ndio maana nikasema kungekuwa na uwanda sawia wa kukaa na kuzungumza, hii migogoro isingekuwepo. Shida inakuja kwamba serikali inakuja na mpango, nia nzuri, mpango pengine ni mzuri, lakini utekelezaji unakuwa unaingiliwa na vitu ambavyo si vizuri, na wakati mwingine hata udanganyifu. Hii ndio changamoto kubwa, lakini kama itawekwa uwanda sawia, nadhani haya yote hayatakuwepo.
Mama Rais, nitakuja kwako kwa ajili ya ufafanuzi Bwana Rasi kuhusiana na maelezo hayo aliyotoa, na nifahamu kisheria kama kuna namna hiyo ya malipo. Hivi sasa tunapumzika kidogo na kisha tutarejea tena katika sehemu hii ya kwanza ya mada asubuhi hii. Mimi ni Jamal Hashim. Naam, tumerejea tena na tunaendelea zaidi na zaidi. Kipindi ni Morning Trumpet, mimi ni Jamal Hashim. Tunazungumzia kuhusiana na mipango miji na hasa uendelezwaji wa mji wa Kigamboni. Uliwahi kusikia kwamba mji wa Kigamboni unataka kufanywa kama mji wa mfano hasa katika jiji la Dar es Salaam? Mpango huu ambao uliwafanya wananchi kwa takriban miaka 7 wasiweze kukopesheka na wala wasiweze kufanya shughuli yoyote kwa sababu kulikuwa kuna shughuli hiyo ya kuendeleza. Lakini hatimaye baadaye baada ya serikali ya awamu ya 5 kuingia madarakani, wakaanza kupitia upya mpango huo na kuanza kurekebisha. Katika kuzungumzia sasa kwa namna gani shughuli hiyo ya kupanga mji huo inaendelea, wageni wangu hapa Novatius Josephat Rasi akiwepo hapa, yeye ni mwananchi wa kawaida tu. Tunazungumza naye kuhusiana na wao kama wananchi namna gani ambao wanapoweza kushirikishwa katika mpango huu mpya wa makazi ya Kigamboni. Hali kadhalika ni naye Mama Nas Mwakalinga, yeye ni afisa mipango miji mji wa Kigamboni. Jamani, tunaendelea na hasa Bwana Rasi tulikuwa tunazungumza naye kuhusiana na ile hali ya kupeana fidia pale ambapo serikali inapotaka kuchukua ardhi. Pamekuwa na malalamiko na manunguniko. Ameeleza sana kwamba wakati mwingine malipo yanakuwa duni, sijui utaratibu gani unafuatwa mpaka inafikia mtu analipwa shilingi. Na hapo ndipo panapozuka sasa tafrani na migogoro. Mama Nas, ni nini sheria gani inatumika katika kulipa fidia wananchi?
Kuna sheria ya ardhi namba 4 ndio inayotumika katika kuwalipa fidia wananchi. Kama nilivyoeleza awali kwamba shida iliyopo pale ni uelewa wa sheria. Na kama tulivyozungumza hapa, nimeona kwamba upo umuhimu wa serikali kutoa elimu na kutoa ufafanuzi juu ya hizi sheria za ulipaji fidia. Kwa mfano, naweza nikatoa tu mfano mdogo kwamba kama alivyoeleza mwenzangu kwamba sheria inasema tukae chini tujadiliane. Unapokuwa unajadiliana na mtu ni kwamba unataka kununua bidhaa yake. Lakini kwa kifupi serikali hairuhusiwi kununua bidhaa.
Inaruhusiwa, especially kwenye masuala ya ardhi, serikali hairuhusiwi kununua, inaruhusiwa kulipa fidia.
Fidia.
Na tukisema kwamba tuanze kunegotiate, kukubaliana bei, ina maana kwamba mimi Mama Mwakalinga nikiwa na kipande changu nitakitoa kwa bei tofauti na cha kwako wewe. Na ndicho ambacho watu wanataka kifanyike hivyo. Unakuta kwamba mtu ana eneo dogo tu, labda na square mita 1000, anakuambia mimi hapa bila 1000, bilioni 1 stoki. Na hapo kuna masuala ya maendeleo ambayo maendeleo yale ni ya wananchi wote.
Wote.
Yeye anakuambia hapa bila bilioni 1 stoki, kwa sababu ni negotiation. Lakini kama itakuwa hivyo kweli tutafika? Hatuwezi kufika.
Kwa hivyo ndivyo mnaamua kutumia nani?
Hapana, sheria haisemi tujadiliane. Sheria imetoa miongozo. Imetoa miongozo ambayo ndio inatumika katika kulipa fidia, lakini haisemi kwamba tukajadiliane. Ndio maana ninasema kwamba upo umuhimu wa serikali kutoa ufafanuzi mzuri kwa wananchi ili wapate kuzielewa hizi sheria tunazozitumia.
Mwongozo wa
Kuna sheria ya ardhi, kuna sheria ya utoaji ardhi ambazo zinatumika, na hata sheria ya mipango miji zote zinazungumza kuhusu utoaji wa ardhi. Kinachozungumza hapa, anatakiwa alipe fidia ambayo ni stahiki, isiwe juu wala isiwe chini, bali iwe kulingana na jinsi ambavyo serikali imefanya utafiti. Ile miongozo tuliopewa ambayo tunaitumia imeshafanyiwa utafiti, sio vile mtu anavyotaka. Hapana. Tukifanya hivyo serikali haitaenda.
Sasa Bwana Rasi, shida iko wapi?
Na
Kwanza mmeshalipwa hiyo, mmeshakubaliana na malipo hayo au wananchi wameshakubaliana?
kwenye hili la sasa,
Hatujafanya evaluation.
kwenye hatua ya uthamini na ulipwaji fidia bado hatujafika huko. Nadhani kwenye hatua za mbele huko tutafika. Na labda nifafanue vizuri kwenye hili la fidia. Mwongozo anaosema Mama Nice Mwakalinga ni kweli, ukisoma Sera ya Taifa Ardhi imetoa mwongozo namna ya kukokotoa hivyo viwango vya fidia, na sheria ile namba 4 ya ardhi namba ya mwaka 99 kifungu cha 3 kifungu kidogo cha kwanza sehemu A mpaka G, huko ufafanuzi pale umetolewa, lakini haimaanishi kwamba ule ufafanuzi uliotolewa pale niliposema kwamba kuwe na uwanda wa majadiliano. Majadiliano ni nini? Ni kwamba majadiliano yanayokuwepo ni kuangalia vigezo vinavyoweza kutoa thamani ya soko ya ile ardhi husika. Lakini si swala la mimi mwananchi kutamka tu kwamba nataka bilioni 1, nataka bilioni 2. Hapana. Kuna utaratibu umewekwa vizuri tu na sheria kwamba mnakaa mnakubaliana kwamba hapa tutapata thamani ya soko kwa kutumia vigezo 1, 2, 3. Na vigezo hivi kisheria vimeainishwa vizuri kwenye sheria ya uthamini, nadhani yeye ni mtaalamu zaidi. Imeainishwa vizuri kwamba kunakuwa labda na vigezo vya ulinganifu wa bei. Kwa mfano, mimi leo naishi Kibada, lakini eneo la jirani pengine la Mji Mwema mauzo ya ardhi yako labda square mita moja shilingi 800. Sasa uwezi kuja Kibada ukanilipa fidia shilingi 100 wakati jirani yangu yeye labda amelipwa 800. Kunakuwa na swala la ulinganifu kwa sababu ni maeneo ambayo yanakuwa yako jirani, lakini pia kuna kigezo cha thamani ya shughuli ambazo zinakuwa zinafanyika pale. Inaweza pia ikasaidia kupata, nadhani hiyo ndio miongozo inayowaongoza wao kama wataalamu kuweza kupata hiyo thamani. Si swala la mwananchi kutamka tu kwamba mimi nataka shilingi fulani. Sasa niliposema kunahitaji kuwa na uwanda sawia wa kujadiliana, ni kwamba ni kujadiliana kuhusu hivyo vigezo vya kupata hiyo thamani. Sio kujadiliana kwamba mimi nitaje tu bei ninayoitaka. Hapana. Kwa sababu tukisha kuwa na makubaliano ya vile vigezo, vile vitatusaidia sasa kuipata hiyo thamani. Kwa sababu wao kama wataalamu watatuambia bwana, kwa vigezo hivi thamani ya hapa itakuwa ni kiasi fulani. Ndio nilichokuwa namaanisha.
Mama Mwakalinga, hivi sasa mnatathmini maeneo gani na maeneo gani?
Ndio. Unajua, unapotaka kufanya uthamini kunakuwa labda na mradi ambao unataka kutekeleza. Kwa sasa hivi kwa upande wa Kigamboni hakuna maeneo ambayo tumeshaanza kufanya uthamini kwa sasa hivi. Lakini siwezi kusema kwamba hatutafanya. Tutafanya kwa sababu tunataka kuendeleza Kigamboni yetu. Lakini kwa sasa hivi bado hatujafanya. Hatujafanya bado.
Kuna migogoro ya ardhi ambayo ilikuwepo maeneo ya Kigamboni. Kuna ule wa Pemba Mnazi kule ilikuwa kati ya wananchi na mwekezaji Amador. Hivi sasa migogoro kama hiyo imefikia wapi?
Asante ndugu mtangazaji.
Migogoro ya ardhi hakuna wilaya au halmashauri ambayo haina. Kigamboni tuna migogoro ya ardhi. Kigamboni imeanzishwa mwaka 2016.
Kwanza kuna migogoro ya ardhi bado.
Migogoro ya ardhi ipo. Na kama ninavyokuambia kwamba tumeanza mwaka 2016 kama Kigamboni. Zamani ilikuwa chini ya manispaa ya Temeke. Tumeikuta migogoro mingi sana. Lakini tumejitahidi, tumeshirikiana na wananchi. Migogoro mingi ambayo tumeweza kuitatua, tumeitatua. Migogoro ambayo imeshindikana mingi imepelekwa mahakamani. Lakini bado kuna migogoro mingine ambayo bado tunaendelea nayo. Kwa mfano umetaja mgogoro kati ya wananchi na kampuni ya Amadori. Huu mgogoro ulishakwisha. Kwa sababu kulikuwa na eneo ambalo wananchi walikuwa wanalalamika kwamba walikuwa hawajalipa fidia. Tunashukuru serikali imelishughulikia, Wizara ya Ardhi ilisimamia vizuri na mgogoro umeshakwisha. Wale wananchi walishapata haki zao. Na vile vile Amadori sio mmiliki tena wa lile eneo kwa sasa hivi. Lile eneo ni eneo la serikali. Kwa sababu Amadori alikuwa amekiuka taratibu za uendelezaji wa lile eneo. Kwa hiyo serikali imelitwaa eneo, imejirudishia eneo lake.
Imerudisha.
Na sasa hivi ninapoongea ni eneo ambalo limetengwa kwa ajili ya uwekezaji. Ndio.
Kwa hivyo katika ile hali ya migogoro imeanza kupungua, inapanda.
Kwa Kigamboni migogoro inapungua. Na hasa migogoro mikubwa mikubwa inapungua sana. Yes. Kwa sababu migogoro mingi ambayo tuliikuta ni kati ya mwananchi na mwananchi wanagombea mpaka. Hiyo tumeimaliza mingi. Lakini kwa wale ambao walishindwa kuelewana, tunasema sasa kama mmeshindwa kutusikiliza sisi, kama mmeshindwa kuwasikiliza viongozi wenu wa mtaa, basi bora muende mahakamani. Wameshaenda mahakamani, walioenda wameenda na wengine wameshamaliza. Migogoro mingi sana tumeshaimaliza Kigamboni. Wakati tunaanza Kigamboni ilikuwa siku nzima unashughulikia migogoro.
Migogoro tu.
Lakini kwa sasa hivi unaweza kukaa wiki hakuna mtu amekuja kuleta mgogoro. Kwa hiyo naamini kwamba migogoro kwa wananchi wa Kigamboni imepungua sana. Ndio.
Mabaraza ya ardhi ngazi ya kata yanasaidia vipi katika kutatua migogoro hii ambayo haihitaji kuja katika ofisi yako?
Yale mabaraza yanafanya kazi nzuri. Watu wengi wanakutana pale kwa sababu ndo tuseme ni mahakama, naita mahakama ya chini kabisa ambayo ni rahisi kila mwananchi kuifikia.
Ndiyo.
Wamesaidia sana katika kupunguza migogoro. Lakini kama hawajaridhika wanakuja kwetu, hawajaridhika wanaenda mahakama nyingine ambayo ni kubwa zaidi ya kata. Yes.
Shuhuda huyu Rasi ni mwananchi wa kawaida.
Naam.
Kwa kiasi gani migogoro imeweza kupungua katika mji wa Kigamboni?
Ni kweli kama alivyosema mkuu wa idara ya mipango miji Mama Nice Mwakalinga, sehemu kubwa ya migogoro inakwenda inapungua Kigamboni. Iwe ni kwenye maeneo ambayo hayajapangwa na kuendelezwa au kwenye maeneo yaliyopangwa na yameendelezwa. Mengi yamepatiwa ufumbuzi, na mgogoro mkubwa sana uliokuwa unatishia amani Kigamboni kwa ni ule wa New City ambao na wenyewe ulikwisha malizika, na Mheshimiwa Rais aliifuta KDA, haipo tena, ambayo ndo tulikuwa
Nani ile mamlaka ya uendelezaji wa wakala wa mji wa Kigamboni.
wakala wa uendelezaji mji wa Kigamboni. Sisi tulikuwa tunaamini ile ndo dudu lilikuwa linakuja kutumeza. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais ametuondolea lile, tunashukuru sana. Na hii mingine ni kama alivyosema Mama Nice, ni mingi ni migogoro ya mwananchi na mwananchi. Migogoro ya serikali na wananchi kwa Kigamboni kwa asilimia kubwa imepungua. Kama bado ipo ni michache sana. Ni wananchi mmoja mmoja sana.
Moja moja.
Lakini kwa kiasi kikubwa imepungua.
Sawa sawa. Sasa ofisi yako kama mipango miji ina project gani mpya, ina miradi gani mpya ambayo hivi sasa unataka kuitekeleza?
Kwa sasa mradi mkubwa tulio nao ni huu wa master plan. Tusingependa kuanza kufanya miradi mingine mikubwa mikubwa kabla hatujamaliza mpango. Kama nilivyoeleza awali kwamba hii master plan tunayoandaa ndio dira ya maendeleo ya Kigamboni. Kwa hiyo tukikamilisha hii master plan ndio tunaanza mbio sasa za maendeleo.
Kwanza hii master, huu mpango kabambe wenyewe. Sasa katika kukamilisha, je, mmeshawahi kufikiria wenzetu nchi ambazo zimeendelea wametenga maeneo na wanajenga wenyewe kwa ajili ya makazi ya watu ili ule mji wenyewe upendeze? Yaani wanajenga nyumba za aina fulani zenye muonekano fulani, mfanano fulani, na sio kuuzia. Unaweza ukauzia wananchi ama mkawafanya waweze kuwa wanapangisha hizi nyumba, Maeneo mengine mkafanya hivyo. Wenzetu nchi ambazo wameendelea ndivyo inavyokuwa. Mmeshawahi kufikiria hilo katika mji wa Kigamboni?
Ndugu mtangazaji, mawazo yapo. Mawazo yapo. Mawazo ya kusema kwamba tunataka halmashauri iwe na inamiliki ardhi na inamiliki majengo yapo.
Ndio.
Na kitakacho kutusumbua labda kwamba nilivyokuambia tumeanza mwaka 2016, kwa sisi bado ni wachanga kidogo.
Bado ni wachanga.
Kwa kwenye kuendeleza itachukua muda. Lakini kwenye upande wa maeneo tumeshaanza kupata maeneo mengi tu kwa ajili ya kufanya shughuli za uendelezaji. Si lazima tujenge nyumba za makazi. Tunaweza tukafanya hata uwekezaji mwingine wowote kwa ajili ya kuongeza kipato cha halmashauri. Yes.
Sasa nyie namna gani mnashirikishwa katika mipango hii ya halmashauri ya mji wa Kigamboni?
Asante ndugu mtangazaji. Kwa mujibu wa sheria yetu ya mipango miji, wananchi tunapaswa, yani kanuni za msingi, the main objective of the Urban Planning Act ni kuwashirikisha wananchi kikamilifu katika kufanya maamuzi na kupanga mji wao. Sheria ya mipango miji inataka hivyo. Na tunashirikishwaje sasa? Njia kuu ya kuwashirikisha wananchi, kwa sababu wananchi tuko wengi, wataalamu ni wachache. Njia mahususi ni mikutano.
Wananchi tuko wengi ndio.
Mikutano ya hadhara ambaye sheria imeiita hii mikutano public hearings. Hizi zinapaswa kufanyika kwa kila hatua ya upangaji, kuanzia hatua ya kwanza ya kuweka nia ya kutaka kupanga mji, kwa maana ile kuja kuomba ridhaa, inatakiwa ufanyike mkutano ule mkubwa wa ridhaa wa eneo lote la mpango. Lakini pia sheria inataka baada ya kuwa wananchi wametoa ridhaa na ule mpango umetangazwa kwenye gazeti la serikali, sheria inataka sasa wananchi washirikishwe kutoa maoni au mawazo au maono ya nini wanataka kiwemo katika huo mpango kwa maisha ya sasa na vizazi vijavyo.
Ndio.
Na kimsingi tuko kwenye hatua hiyo kwa sasa ya kukusanya maoni ya wananchi. Kama alivyotangulia kusema Mama Nice Mwakalinga, tumeshirikiana kamati ya uwakilishi wa wananchi na manispaa ya Kigamboni na hii taasisi ya maendeleo jumuishi I4ID. Tumeweza kupita kwenye mitaa 64 kukusanya maoni ya wananchi mtaa kwa mtaa. Na wananchi wametoa maoni mazuri sana na ya kujenga na ya kutia moyo. Wamependekeza mambo mengi sana mazuri ya kisasa na kupendezesha mji. Kwa mfano, kuna watu wamependekeza tuwe na nyumba nzuri za kisasa za kuishi, tuwe na mabarabara mazuri ya kisasa, miundombinu mizuri ya maji safi na maji taka. Wamependekeza tuwe na huduma za kisasa za umeme. Wengine wamependekeza tuachane kabisa na masuala ya kuweka nguzo juu kama wanavyofanya wenzetu Dodoma.
Watandike chini,
Wapitishe chini, zijengwe zile trams kwa ajili ya kupitisha. Kwa wananchi wamependekeza mambo mengi sana, na haya maoni yote tuliyokwisha yakusanya, wataalamu wa mipango miji wao watatusaidia
wanachakata
kuyatafsiri kupata muonekano wa huo mji ambao wananchi wa Kigamboni tuna utamani kuuona.
tunahitaji.
Kwa hiyo kwa hatua hiyo ya mikutano na wananchi kutoa maoni yao na wataalamu kuyatafsiri na baadaye kupata taswira ya mji ni moja ya njia za ushirikishwaji wananchi. Na tunapaswa kuendelea kushirikishwa katika hatua zote za utoaji maoni, uandaaji na hatimaye uthibitishwaji wa huo mpango, kwa sababu kwa mujibu wa ile sheria ya mipango miji kifungu cha 19 kifungu kidogo cha kwanza sehemu A mpaka E, kwamba kama kuna kipengele chochote cha ushirikishwaji wananchi kitakiukwa, mpango ule utakuwa batili kisheria na hautakuwa na nguvu ya kisheria. Kwa hiyo Mama Nice analijua hilo na ndio maana amechukua jukumu la kuwashirikisha wananchi wa Kigamboni kwenye kila hatua toka tulikoanza mpaka hapa tulipo, baada ya kuwa ule mpango uliokwama tumeachana nao na kufanya mapitio kwenye huu mpango mpya ambao tunakwenda nao sasa.
Naona umeongeza familia kubwa sana katika ofisi yako na ile pressure imeshuka ya wananchi wa Kigamboni.
Na namshukuru Mungu. Kwangu nimechukulia kwamba ni fursa, kwa sababu ushirikishwaji wa jamii katika mipango umefanya kwamba kazi zangu zinakuwa ni nyepesi zaidi kuliko ambavyo ningekaa ofisini ningefanya mwenyewe Bila kuwashirikisha, bila kuwa na mawazo yao, huo mpango kwanza hata utekelezwaji wake ungekuwa ni mgumu.
Bila kwenda field na kujua kitu gani wanachotaka ni nini.
Kwa mfano kama sasa hivi tumeshachukua mawazo yao, tukishamaliza tunawapelekea tena, jamani, mawazo yenu tumeshaweka, sasa tumepata kitu kama hiki. Kwa kila mtu anajua kwamba katika mtaa wangu ni kitu gani kimetengwa. Kwa wakimwona hata mtu anajenga kwenye eneo la kiwanda ambacho anajenga makazi, kila mtu atamnyoshea kidole kwamba wewe mbona ingia hapo, hatukujakubaliana hapo, ni viwanda.
Wewe mbona sisi hatukubaliana hivi?
Kwa ninaona kabisa kwamba swala la kuongezea familia katika familia katika ofisi yangu imekuwa ni fursa kubwa sana kwa upangaji wa mji wa Kigamboni.
Imeongezeka. Sawa sawa. Na imekuwa ni kwa hakika ni kitu cha kipekee sana.
Yeah.
Kwamba sio wewe unaamua, unawacha wao waamue.
Wanaamua wao. Yeah.
Wewe uchukue uyatengeneze vizuri, alafu waambie bwana, ndo haya tuliokubaliana.
Ehe.
Ndo haya jamani, ndio.
Ehe.
Basi utekelezaji unaanza. Imekuwa ni kwa kweli ni unaongoza kwa namna ya kipekee katika kuhakikisha basi mnautengeneza mji wenu wa Kigamboni.
Yeah.
Kuna hili swala la baadhi ya majengo ambayo yalijengwa yakawa kama magofu, yamekaa muda mrefu sana, na hasa hata rais alitolea nani maelezo majengo yale NSSF. Ofisi yako imeshirikishwa vipi katika kutengeneza basi mwongozo mzuri wa majengo yale ambayo yanaonekana kama magofu? Kwanza hayanunuliki, kuna majengo mengine hayanunuliki, na huku yalipo yamekaa tu kwa muda mrefu. Utaratibu ukoje katika kuhakikisha basi yanarejeshwa katika matumizi?
Nashukuru ndugu mtangazaji. Nadhani kila mtu alisikia jinsi Mheshimiwa Rais alivyotoa maelekezo kwa wananchi wa Kigamboni kuhusu hayo majengo. Alikuwa ametoa maelekezo kwamba tutoe mapendekezo jinsi ya kutumia yale majengo.
Majengo.
Tunashukuru kwamba wananchi wa Kigamboni wameshirikishwa kupitia Mheshimiwa mbunge wa Kigamboni ndugu Faustine Ndugulile. Wananchi wamempatia michango yao, wao wanataka nini. Na vile vile kama halmashauri katika kikao cha baraza la madiwani walizungumza pia kwamba wangependekeza iweje. Kwa yale mapendekezo yote ya wananchi kama ofisi sasa tumeyachukua na tumeshayapeleka kwenye ngazi za juu.
Wao walipendekeza kuhusu nini?
Wamependekeza vitu vingi sasa, miongoni mwao ni vyuo, hosteli kwa ajili ya wanafunzi.
Miongoni mwao? Miongoni.
Yeah. Kuna vitu vingi sana.
Yale majengo yale yatumika kama hostel za wanafunzi.
Yeah.
Aha. Sasa vipi katika kukabiliana na watu ambao wanataka kuwekeza katika ujenzi wa nyumba, kujenga nyumba ambazo zinauzika kwa wananchi? Mmetengeneza utaratibu gani hivi sasa?
Sisi utaratibu tulio nao ni kushirikiana tu na hizo taasisi. Kwa mfano kuna taasisi za, kwa mfano National Housing, wanapohitaji maeneo tunashirikiana nao vizuri tu, wanajenga.
No.
Kwa hiyo tunashirikiana nao kwa mtindo huo. Yeah. Lakini kwamba tuna utaratibu ambao ni wa kipekee, isipokuwa kutoa mwongozo, master plan itatuongoza kwamba hapa tutataka majengo ya level gani, kama ni ya chini au ni magorofa.
Wa kutoa mwongozo.
Huo ni mwongozo ambao kila mwendelezaji wa Kigamboni atautumia.
Hata utumie.
Lakini katika implementation sasa ndio sasa ni yeye huyo mwendelezaji aje halmashauri tumuonyeshe kwamba eneo ambalo limetengwa kwa ajili ya ujenzi wa magorofa labda ni huu hapa, ujenzi sijui wa nyumba za chini ni huu hapa, kitu kama hicho.
Bwana Novatus Josephat Ras, kwa namna gani mmeshirikishwa katika mpango huu ambao amesema hivi sasa Mama Nasi kuhusiana na haya majengo, haya magofu ambayo yamekaa kwa muda mrefu?
Novatus. Kubwa ni ile fursa aliyoitoa Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, wananchi watoe maoni au mapendekezo nini kifanyike kwenye majengo yale ili yarudi kwenye matumizi kuliko kuyaacha yakaendelea kukaa bila matumizi, ambayo inakuwa ni hasara kwa sababu ni pesa za Watanzania zimehusika kuyajenga. Nadhani ni fursa nzuri. Kikubwa ni wananchi wa Kigamboni, kila mtu kwa nafasi yake na viongozi wetu kukaa chini kuweza Pata maoni tofauti tofauti na baadaye kuyachenjua kuweza kuona ni kipi kilicho bora katika hayo yatakayokuwa yamekusanywa. Hilo nadhani ndio kubwa.
Kampuni nyingi zimejenga kule, baadhi ya kampuni zimejenga kule. Wakati zinajenga hazikuwashirikisha kujua kwamba nyumba hizi wananchi wa Kigamboni wanaweza wakazimudu kununua kwa kiasi gani, au walijenga tu wakasema sisi tutapanga bei yetu, ni kwa sababu mnahitaji nyumba mtanunua?
Nadhani kila taasisi au kila mtu anapojaribu kufanya jambo lake huwa anakuwa na malengo au madhumuni yake ya kuandaa lile jambo, na anakuwa ameshafanya labda utafiti wa kujiridhisha kwamba nafanya hiki kwa ajili ya hiki na nitanufaika vipi na hili jambo. Kwa mfano NSSF wamekuwa wakijenga nyumba kwa ajili ya biashara. Wao kikubwa wanacholenga ni biashara, aidha kuuza au kupangisha. Na hata watu binafsi pia wapo wanaofanya miradi kama hiyo. Tunao mradi kama wa Avich Town Kigamboni, walijenga nyumba na wameziuza, na zingine kuna baadhi wameuza na baadhi wanapangisha, bado wanapata faida. Akipangisha, akiuza, vyote bado vinamuingizia faida. Kwa hiyo nadhani hayo huwa ni malengo ya taasisi au mtu mwenyewe.
Sawa Mama Nice, kwa sababu uko hapa na mimi nasema ya kwangu, Kigamboni tunajua ni mji ambao ukitaka kwenda kupumzika basi unaenda kupumzika Kigamboni. Maeneo hayo ambayo najua mpo katika master plan, lakini kwa hivi sasa maeneo hayo ya burudani na michezo kwa watoto yapo?
Ndugu mtangazaji, maeneo hayo tunayo. Kwa mfano tuna fukwe ambayo ina urefu wa zaidi ya kilomita 70. Hiyo fukwe yote inafaa kwa ajili ya kuogelea, labda kupumzika. Na ukiangalia siku za weekend, wananchi wanaoenda Kigamboni kwa ajili ya mapumziko ni wengi mno, ni wengi sana. Sijui kama wanaenda tena huku bichi zingine, sijui. Nahisi wote wanaishia Kigamboni ninavyoona mimi. Ukienda Jumamosi, Jumapili unaweza ukaliona hilo jinsi ambavyo wananchi wanaenda kule Kigamboni kwa ajili ya mapumziko. Vile vile maeneo kwa ajili ya michezo, kwa ajili ya watoto yapo. Sema tu kama nilivyokuambia kwamba sisi bado ni wachanga, tumeshatenga maeneo mengi. Tumetenga maeneo ya michezo, yani playground. Na hizo playground ni kwa ajili ya watu wazima na zipo playground kwa ajili ya watoto. Zote zimetengwa, zipo. Sasa hivi ndio tunatafuta watu wa kuweza kuwekeza nao. Kwa mfano kama sasa hivi tumeshapata kampuni kama mbili hivi ambazo zinaonyesha nia ya kutaka kuendeleza hayo maeneo ya michezo ili yaweze kutumika na wananchi mbalimbali. Kwa hiyo Kigamboni tuko vizuri.
Kigamboni mko vizuri.
Tuko vizuri sana.
Hivi sasa mtu akitaka kuonesha nia ya kuja kuwekeza katika maeneo ya michezo ama fukwe, wakati huu mnaandaa master plan, anaweza akapata hiyo fursa?
Kwa upande wa fukwe siwezi kulizungumzia sana kwa sababu fukwe, maeneo ya fukwe zaidi yanasimamiwa na wizara, sheria inasema hivyo. Sisi tunasimamia zaidi maeneo ambayo hayako ufukweni. Lakini kama anataka kuwekeza kwenye masuala ya michezo, viwanja tunavyo.
Viwanja mnavyo.
Viwanja tunavyo. Kwa hiyo tunamkaribisha.
Mnamkaribisha.
Tunavyo viwanja vingi tu. Yeah, sio viwili, ni vingi.
Naam.
Bwana Novatus Josephat, vipi mnatunza mazingira haya ambayo mipango miji wameipanga vizuri na wanaonesha nia hiyo ya kutaka watu waje kuwekeza kwa wingi katika michezo na hasa fukwe?
Novatus.
Nyinyi mmejiandaje kwanza mnatunzaje na mmejiandaje kupokea ugeni huu ambao unaweza ukaja wakati wote?
Kwa yale maeneo ambayo tayari yamekwisha tengwa na serikali kwenye upande wa michezo, nadhani yanatunzwa na mamlaka husika. Lakini kwa yale ambayo watu wanaweka nia ya kutaka kuja kuwekeza, nadhani sisi tunawapokea kwa mikono miwili kwa sababu tunaamini wanatuletea maendeleo. Mfano wa karibuni ni timu ya Young African imepewa eneo kule Kigamboni na mkuu wa mkoa, na nadhani watakuja kuwekeza vitu vizuri tu kule na itasaidia kunyanyua maendeleo ya kimichezo na kiuchumi kwa Kigamboni. Lakini pia TFF wamepewa pia eneo na mkuu wa mkoa, nadhani pia watakapofanya uwekezaji itanyanyua vipaji vya vijana wa Kigamboni na kubadilisha maisha yao kijamii na kiuchumi. Lakini pia tunadhani eneo la michezo la Ndugu Mo Dewji analo eneo lako kule ametenga kwa ajili ya kujenga Mo Sports Center maeneo ya Mwera. Nadhani naye atakapokuja kufanya uwekezaji huo tunamkaribisha na tunampokea, kwa sababu itasaidia kunyanyua pia vipaji na uchumi wa Kigamboni kwa mtu mmoja mmoja na jamii kwa ujumla. Kwa hiyo sisi tunawakaribisha wote wanaotaka kuja, ingawa tunawapa tu angalizo kwamba bado tuko kwenye mchakato wa master plan. Kwa hiyo atakapokuja mawazo yake hayo atuletee kama atuletee kupitia halmashauri yetu ya Kigamboni ili aweze kujumuishwa katika huo mpango, kuondoa migogoro isiyo ya lazima kwenye siku zijazo.
Zijazo.
Asije tu akafanya tu anavyojisikia yeye bila kufuata utaratibu ule wa kisheria, wakati tunao mpango tunaoandaa wa master plan. Hilo ndo angalizo naloweza kuwapa.
Kwa hiyo tusubiri mpaka huu mpango unakamilika lini?
Si lazima kusubiri kwa sababu tuko kwenye hatua ya kukusanya maoni.
Ndio.
Kama mtu tayari nia nayo na yuko tayari, anaweza kuleta maoni yake na mawazo yake yakajumuishwa katika ule mpango, ili sasa mpango utakapokamilika yeye atakachofanya ni utekelezaji tu.
Sawa. Sasa mpango wenyewe tunataka kufahamu unakamilika lini?
Nikizungumza muda wa mbali sana itakuwa ni mwezi wa 9 mwaka huu.
Mwaka huu.
Ndio.
Mambo ndo yameshaiva hayo.
Ndio.
Oh. Basi tunashukuru, unaona na sisi tujiandae kuchukua maeneo huko kwa ajili
Karibu sana
Karibuni sana.
ya uwekezaji.
Kigamboni.
Sisi
Karibuni sana.
Karibu sana.
tunataka kuwekeza kwenye viwanda. Takuja
Karibu
Karibuni sana.
mwenyewe.
sana. Karibu sana Kigamboni.
Viko viwanja zaidi ya 400 Pemba Mnazi vya size tofauti tofauti kwa ajili ya uwekezaji wa viwanda.
Sawa sawa.
Nadhani serikali iko kwenye mchakato wa kuleta umeme mkuu wa msongo wa taifa kwa ajili ya kufanikisha shughuli hizo za viwanda, na laini kubwa ile tayari ulipaji wa fidia wa njia ya ule umeme tayari imeshaanza kulipwa na ujenzi wa hiyo line umeshaanza. Kwa hiyo nadhani tutarajie mambo mazuri Kigamboni,
Tarajia mambo mazuri
Alafu lingine ni labda niongeze kidogo hapo alipozungumza mwenzangu kuhusu uwekezaji. Nilikuwa usiseme kwamba unasubiri mpango ukamilike. Hata sasa hivi ukitaka kwenye viwanda unaruhusiwa. Kama tulivyokueleza kwamba eneo la Pemba Mnazi tayari limeshatengwa kwa ajili ya viwanda
ya viwanda.
na limeshapimwa kabisa
na limeshapimwa.
Bashapima
Kwenye mpango wetu tayari tunajua kwamba lile eneo ni la nini? Ni la
viwanda.
la viwanda.
viwanda. Na juzi Mheshimiwa Rais alipotembelea Kigamboni aishatueleza kwamba anatengeneza hata miundombinu ya Kigamboni. Umeme tayari umeshazungumzwa. Lakini vile vile hata barabara Kigamboni zaidi ya kilomita 70. Yaani tutafika Pemba Mnazi kwa lami. Utazunguka unakuja kutokezea huku Mwasonga, unatokezea Kibada ni lami. Kwa sisi mwaka ujao wa fedha hatutakuwa kama mnavyotuona sasa hivi. Tumejipanga vizuri. Serikali imejipanga kwa kweli.
Kwa hiyo matamanio yako ni kuiona Kigamboni ya aina gani?
Kigamboni mpya na ya kisasa. Tunatarajia kuiona Kigamboni nzuri ya kisasa.
Kigamboni mpya na ya kisasa, sio Kigamboni ile ya migogoro ya ardhi.
Yes. Hapana.
Kwako
Migogoro ya ardhi inaelekea kuisha sasa hivi.
sawa sawa. Josephat, matamanio yako ni kuiona Kigamboni aina gani?
Naam. Ndoto yangu na wakazi wa Kigamboni ni kuona Kigamboni mpya na ya mfano na ya tofauti na manispaa zingine zote katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndio maana hata mchakato wa uandaaji na upangaji wa mji wa Kigamboni umekuwa ukifuata taratibu ambazo ni shirikishi na jumuishi, kwa maana kwamba ushirikishwaji kwa matakwa yale ya sheria, lakini kujumuishwa kwa maana kwamba hakuna mwananchi atakayeondolewa kwenye ule mpango isipokuwa kwa wale wachache watakaoguswa na miundombinu, hawa ndio watakaoondolewa. Ina maana sisi tutakuwa sehemu ya ule mpango. Na maoni yetu tumekwisha toa kama wananchi, tunatamani mji mzuri wa kisasa wa mfano kama ilivyokuwa dhamira ya serikali toka miaka ya 70 kwamba Kigamboni iwe ndo kitovu kipya cha jiji la Dar es Salaam.
Sawa sawa. Haya, huyo ni Novatus Josephat, mwananchi huyo ambaye sasa ameiva na anazijua sheria hizo, mambo hayo ya mipango miji, ameiva, utafikiri ni msaidizi wa
Ni kweli.
utafikiri ni msaidizi wa Mama Nasi Mwakalinga. Ni mwananchi huyo wa kawaida ambaye amekubali yeye kushirikiana na halmashauri ya manispaa ya Kigamboni katika kuboresha na kufanya mji wa Kigamboni uweze kuvutia zaidi.
Basi Mama Nasi, nakushukuru sana kwa kushirikiana nami, nakushukuru sana na Novatius, nashukuru sana.
Asante sana, asante sana.
Asante sana.
Hakika ni mfano wa kipekee, mmeongozana, fikiri ni mtu na msaidizi wake lakini ni watu wawili tofauti, wana mawazo tofauti, na lengo lao ni kuhakikisha basi mji wa Kigamboni unakuwa na unaonekana vizuri.
Ni watu wawili tofauti, mji unajengwa.
Mimi ni Jamal Hashim, ulikuwa nami tangu asubuhi saa 12 mpaka hivi sasa, lakini Sofia Kilumanga atakuacha na burudani nzuri kabisa siku hii ya Jumatano, ili usijisikie kwamba ulikuwa katika kusikiliza mambo magumu na mazito. Hapana. Burudika na Sofia Kilumanga muda si mrefu. Mimi ni Jamal Hashim.